Ndio ilikuwa kafara ya kuwatakasa watu. Kwa hiyo mwendelezo wa dhana hiyo hiyo, Kristo anateswa ili kutakasa watu, kutakasa viumbe wake. Alilipia hayo yote na hivyo yakatokea haya. Sisi leo tunachukua mafundisho kadhaa. Tunachukua mafundisho kadhaa. Bwana wetu Yesu Kristo ametolewa sadaka kwa ajili yetu. Anayekulipia deni lazima umpende, lazima umwamini, lazima umfuate kwa moyo wote. Ni kama vile unatamani na wewe utoe sadaka kwa ajili yake. Ndio mwitikio wa kawaida wa kimaumbile. Kwa kuwa tunaonja upendo huo na sadaka hiyo kwa ajili yetu, anatuomba upendo huo huo kwake. Tujikamilishe, tujiunganishe na yeye. Ndilo hilo hasa ambalo tunalipokea. Vile vile masomo yote tangu lile tulilosoma tulipoanza maandamano mpaka sasa hivi tunapata sifa zake huyu ambaye ametupenda sana. Tunaona wazi wazi ni mnyenyekevu, tunaona ni mtiifu, tunaona ni mvumilivu kweli kweli, mvumilivu kweli kweli katika mahangaiko yake. Tunaona ni mwepesi wa kusamehe, mwepesi wa kurehemu. Tunaonja hali hiyo, anastahimili na ni mwepesi wa kusamehe. Lakini pia tunaonja kwamba ana nidhamu kweli kwenye kutumia mamlaka yake, kwenye kutumia madaraka yake. Ana nidhamu kweli kweli. Angekuwa hana nidhamu angeyatumia vibaya, hasa pale watu wameanza kumtukana. Hata alipokuwa msalabani waliendelea kumtukana tu, wewe ulifanya yote haya, kwani usifanye kwa katika tukio kama hili? Lakini ana nidhamu katika kutumia mamlaka yake, na yote anahakikisha kile ambacho ni utume wake, ni wito wake, lazima kitimie, wajibu wake lazima utimie. Anayafanya hayo yote ili kutimiza lile ambalo ametumwa. Tunaona ni mwaminifu kweli katika utume, katika wajibu aliopewa, harudi nyuma. Sasa naona somo la kwanza, mtumishi wa Mungu anasema nilitolea mgongo wangu kwa watu wanaonipiga, wamenifanyia unyama wote walioweza, lakini nimekaza uso wangu kama mwanaume. Somo la pili, alikuwa na Mungu lakini akajishusha, akanyenyekea hata akawa mtii na akafa msalabani. Na katika injili iliyoimbwa hapa vizuri inaonyesha yote mlolongo wa vituko na vitigo alivyomfanyia, kumuudhi, kumkasirisha, kumtesa, kumuumiza. Hana kosa, anafanya yote kwa ajili ya kosa la wengine, lakini anadhibiti mamlaka yake ili sadaka ile itimie. Kwa hiyo sisi tunaomfuasa tunarudi lile lile jambo tulilolisema mwanzo wa maandamano, anatutuma tumpeleke Kristo kwa watu wengine, tumpeleke Kristo kwa watu wengine, tumuhubiri ili watu wapate wokovu, wapokee ile zawadi. Zawadi ikiwa nzuri alafu watumiaji hawapo, inamsikitisha mtoaji. Kama vile Mwenyezi Mungu ametupa utajiri alafu hautukomboi katika umaskini wetu, inamsikitisha Mwenyezi Mungu. Ninaamini atatuuliza siku moja, mlilalamika umaskini, mbona niliwapa hiki na kile? Ndivyo ilivyo. Kristo ametoa zawadi kubwa, sisi ambao tumeiona, tumeitambua, anatutuma wewe na mimi, mleteni mwanapunda niende nifike kule, zawadi hii iwafikie watu wengi, mkawahubirie watu wengine juu ya zawadi hii niliyotoa. Lakini si hivyo tu, mkawape siri za wokovu. Tunatumwa tukawape siri za wokovu, tukawasisitizie wengine kwamba wokovu ulitengenezwa kwa unyenyekevu wake Kristo, sio kwa nguvu zake za kijeshi, sio kwa nguvu zake za kimungu. Alitumia nguvu zake, alitumia unyenyekevu wake, utii wake, Moyo wake wa rehema, moyo wake wa kujali, moyo wake wa uvumilivu kuleta wokovu wa watu wengi. Hilo ndilo tunalotakiwa kubeba kama ujumbe. Wakati dunia hii watu wanapenda kushinda kwa kutumia nguvu, wanapenda kupata ushindi kwa nguvu, wanapenda kupata ushindi kwa kutumia fedha, wanapenda kupata ushindi kwa kutumia majeshi yao, wanapenda kupata ushindi kwa kutumia miujiza ambayo mwingine si ya ukweli, wanatumia madaraka yao. Kristo anaonyesha kwamba wokovu wa kweli na ushindi unakuja kwa moyo wa rehema, moyo wa kuheshimu mamlaka, moyo wa kujali, moyo wa kuvumilia na kustahimili, ili hatimaye watu wengi wapate wokovu na amani ya kweli. Huu ni ujumbe ambao tunapewa sisi ambao tunajenga ndani yetu fadhila za Kikristo. Fadhila za Kikristo lazima zigeuke kuwa tabia yetu, kwamba kwa kuwa tu Mkristo haitoshi tu kama umeandikwa kwenye vitabu vya ubatizo, lakini namna yako ya kutenda, namna yako ya kuishi na watu, waseme ana tabia ya Kikristo, ana tabia ya Kristo. Namna yako ya kufanya ionyeshe tabia ya Kikristo, kwamba una roho unyenyekevu, una roho ya utii, una roho ya kustahimili, una roho ya kusamehe, una roho ya kutotumia vibaya madaraka yako, kujaribu kuokoa kwa njia ya amani, sio kwa njia ambayo ni kinyume cha hapo. Huo ndio ujumbe ambao unafanya mateso ya Kristo yawe na maana. Aliteseka kwa hiari ili fadhila hizi zionekane na watu wengi wapate wokovu. Anatutuma sisi tuishi hivyo, lakini pia tupeleke ujumbe huo kwa watu wengi. Katika juma hili tunatafakari mateso ya Kristo. Ijumaa Kuu ndio itakuwa kilele cha mateso ya Kristo, katika maana ya kwamba atateswa, atakufa na tutabaki tunasubiri ufufuko wake. Lakini ni kipindi cha kutafakari mateso ya Kristo katika mwanga wa fadhila za Kikristo, sio tu kufurahia mateso. Wapo wanaofurahia mateso wanasema akome. Sisi hatufurahii mateso. Mateso yapo kwa ajili ya wokovu, utakaso na mageuzi ya kudumu. Kwa hiyo tunayatafakari mateso ya Kristo, yale ambayo yanatukuta sisi kama mateso hayana maana kama hayatuletei wokovu, hayatuletei uongofu mpya na nguvu mpya na kuishi uzima mpya. Lakini pia na wengine wayapokee mateso katika maana hiyo. Kinyume cha hapo, basi ni matumizi mabaya ya nguvu, matumizi mabaya ya madaraka,